Hello, shalom. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If this is your first time, my name is Charity na ninakuja hapa kukuletea word of encouragement, word from the Lord, ushuhuda, word of wisdom. Na leo nina neno specific kwa ajili ya wale my single people. So, let's get into the video. Umewahi kukutana na wale watu ambao wanasema they are waiting upon the Lord kwa ajili ya eneo zima la ndoa? Mimi nimewahi kukutana na watu ambao wanasema wanamsubiria Bwana kwa ajili ya marriage miracle, na ni kitu kizuri sana kumsubiria Bwana, lakini the problem ni kwamba most of people wanamsubiria Mungu yet they are not waiting on God. Wao wanasema kwamba wanamsubiria Mungu lakini in reality they are not waiting on God. Ni kwamba kwenye Biblia tunakutana na watu tofauti tofauti ambao walikuwa wamepewa promises tofauti tofauti na Mungu kuhusu maisha yao, na hawa watu tunaweza kuwatumia kama mfano mzuri wa namna nzuri ya kuweza kumsubiri Mungu. Tunakutana na Ibrahim, alikuwa na promise from the Lord ya kwamba atapata mtoto na akawa anamsubiria Mungu ili hiyo promise iweze kuwa fulfilled. Tunakutana na Daudi, alikuwa amepakwa kabisa mafuta, amekuwa anointed kwa ajili ya kuwa king, lakini kabla ya kuwa king, Sauli muda huo huo alikuwa bado yupo kwenye kiti chake cha enzi cha kuwa mfalme. So obvious Daudi alikuwa hawezi kwenda hapo kuwa mfalme wa Israeli wakati bado kulikuwa kuna mfalme mwingine. Though alikuwa amepakwa mafuta ya kuwa mfalme, lakini still alikuwa anamsubiria Mungu mpaka wakati utakapofika atakapoenda kukaa kwenye kile kiti cha enzi cha ufalme kabisa na kutambulika yeye kama mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ni mifano miwili ambayo tutaitumia katika siku ya leo ya hao watu ambao walikuwa wana ahadi kutoka kwa Mungu ya kwamba watakuwa kitu fulani au watapokea kitu fulani, na tunaona kabla ya kupokea hivyo vitu kuna process ambayo waliipitia mpaka kufikia dhihirisho la lile jambo au lile neno ambalo Mungu alikuwa amewaambia au ile ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaambia. So katika kutizama hawa watu wawili, Daudi na Ibrahim, ambao watu wote walikuwa wanamsubiria Mungu kutokana na ahadi fulani ambayo alikuwa amepewa, kitu cha kwanza tunakuja kuona ya kwamba katika kumsubiri Mungu kuna ahadi. Katika kumsubiri Mungu kuna ahadi. Ibrahim alikuwa ana ahadi ya kupata mtoto. So Mungu alikuwa amemwambia kwamba nitakupa mtoto. So Ibrahim akawa anamsubiria Mungu kwa ajili ya kuitimiza ile promise ya kwamba Ibrahim, nitakupa mtoto. Daudi alikuwa anamsubiria Mungu kwa ajili ya ile promise ya kwamba Daudi, wewe nimekupaka mafuta, wewe utakuja kuwa mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. So kutokana tu na hao watu wawili unaweza kuona ya kwamba unaposema ya kwamba unamsubiria Mungu, kitu cha kwanza lazima uwe na ahadi. Unasema unamsubiria Mungu, Mungu alikuahidi hicho kitu ambacho unasema unamsubiria. Okay, leo tunadili zaidi kwenye eneo la ndoa. Mungu anaweza akawa hajakuahidi ya kwamba sijui labda utaolewa mwaka fulani, utaolewa na mtu fulani au nitakupa ndoa. Anaweza akawa hajakuahidi, lakini obvious unajua kwamba wewe kwenye destiny yako kuna swala zima la ndoa, so utakuja kuolewa. So unaposema kwamba unamsubiria Mungu, unamsubiria Mungu kwa namna gani? Kwa sababu kinachotofautisha watu kupokea promise kutoka kwa Mungu kwa namna ile ile ambayo Mungu amekusudia watu wapokee hiyo promise ni namna au process au journey ya kule kusubiria kwao. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo ambapo watu wengi wanatofautiana. Wewe unavyosubiri na mwingine anavyosubiri na namna ambavyo anakipokea kile kitu anachokisubiria kuna utofauti. So kuna watu ambao wanasema kweli wanamsubiria Mungu, lakini wanamsubiria Mungu akiwa na maneno matupu. Au kuna watu ambao wanasema wanamsubiria Mungu, wanamsubiria Mungu na anasema ukimuuliza ya kwamba okay, unamsubiriaje Mungu? Anakwambia ninaomba. Ehe, okay, baada ya kuomba what else are you doing? Okay, baada ya kuomba neno gani ambalo Mungu amekupa? Baada ya kuomba scripture gani ambayo unaisimamia kama your anchor scripture kwenye swala zima hilo la kumsubiria Mungu kwenye eneo zima la ndoa? Baada ya kuomba what else are you doing?
Lakini wengi utakuta wanakuambia tu, ah, mimi naomba, na ukiuliza kwamba okay, niambie kwenye maombi yako unaombaje? Most of them utakuta wanaomba sio against roho za kuchelewesha kuolewa, against mizimu, against sijui. Wengine wataanza kukuambia kwenye familia yetu kuna watu wengi hawaolewi, so mimi ninaomba against roho za kuchelewesha kuolewa au against roho za watu kuto kuolewa, against ni sawa kabisa kuombea hivyo vitu, lakini are you sure ya kwamba wewe ndoa yako imezuiliwa na hiyo mizimu? Are you sure ya kwamba wewe ndoa yako, eneo lako la ndoa ni kwamba kama familia yenu watu ambao hawajaolewa, basi na wewe kwako iko hivyo hivyo? Are you sure Mungu amekwambia kwamba wewe ndoa yako iko hivyo? Kwa sababu watu tumetofautiana. Ni kweli watu tunatoka kwenye familia ambazo kuna changamoto za ndoa, lakini namna ambavyo Mungu labda anataka kutembea na wewe na namna ambavyo watu wengine wa kwenye familia yako wametembea naye ni tofauti. Eneo lako la ndoa na watu wa kwenye familia yako eneo lao la ndoa ni tofauti. Though ni vizuri kuombea hivyo vitu, lakini ni vizuri kutafuta kwanza wisdom from the Lord. Yeye ndo akwambia ya kwamba okay, binti yangu au kijana wangu, ombea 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 kinyume na roho za kuchelewesha, sawa, au ombea kinyume na familiar spirit ambazo zina dili na eneo la ndoa kwenye familia yenu au kwenye ukoo wenu. Mungu ndo awe amekwambia hivyo, lakini sio tu wewe unatoka huko unaanza kuvunja vitu ambavyo haviko. Kuna watu ambao bado hawajaingia kwenye agano la ndoa kwa sababu ni majira yao hayajafika. Ni majira yao hayajafika, sio kwamba wana shida yoyote, hapana. That kairos season ya wewe kuingia kwenye ndoa haijafika. That divine appointment ya wewe kuingia kwenye ndoa, divine time ya wewe kuingia kwenye ndoa bado haijafika. Mbingu haijafungua mlango wako wa ndoa ili wewe ingie kwenye ndoa. Sio kwamba kuna mzimu, sio kwamba kuna pepo, sio kwamba kuna mchawi. No, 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 it is God. Mungu yeye ndo bado hajakuruhusu wewe uingie kwenye ndoa, sio kwamba kuna shida. So mtu wa namna hiyo utakuja kuona ya kwamba yeye anaweza akaa yuko busy anahangaika kupigana na mapepo, kupigana na mizimu, kupigana sijui na roho za kucheleweshwa, kumbe Mungu ndo bado amefunga mlango wake, majira yake bado. So huyu mtu, huu muda ambao yeye alitakiwa kukaa na kujiandaa kuhusu eneo lake la ndoa, huo muda anaupoteza kupambana na vitu ambavyo havipo, kupambana na spiriti ambazo hazipo kwenye maisha yake. Muda huo ambao alitakiwa kukaa vizuri na Mungu, kumuuliza Mungu, okay, mimi sasa niko katika in my waiting season, ninawezaje kusubiria vizuri? Ninawezaje kusubiria effectively? Ninawezaje kusubiria? Natakiwa niwaje wakati ninasubiri? Mwanaume ninayemsubiria ni wa aina gani? Au mwanamke ninayemsubiria ni wa aina gani? Hayo ndo maswali ya kumuuliza Mungu wakati unasubiri. Okay, wakati nasubiri Holy Spirit, nina tabia gani ambayo unaiona sio haipendezi mbele za macho ya Mungu na pia itaniletea shida kwa mume wangu au kwa mke wangu au kwenye eneo langu la ndoa? Nionyeshe Roho Mtakatifu hiyo tabia ili nianze kudili nayo hivi sasa, nianze kujiombea hivi sasa. Most of the time watu wengi wakiwa katika majira yao ya kusubiri wanaombea vitu ambavyo haviko, sio ambavyo Mungu anakutaka wewe uombe, au sio ambavyo Mungu anakutaka wewe uwe katika hayo majira yako ya kusubiri. Watu watakwambia mimi nimechoka kuwa mwenyewe, nimechoka, ninaomba, ninafaa. Unaomba, unaombaje? It is true, unaomba. Unaombaje? Swali lipo kwenye unaombaje. It is true, wewe ukiulizwa unasubiria nini mpaka saizi hujaolewa, wanasema namsubiria Bwana. It is true, unamsubiria Bwana. Unamsubiriaje? Wakati Ibrahim anamsubiria Bwana kipindi hicho, wakati anamsubiria Bwana alikuwa na mahusiano na huyo Bwana. Wakati Ibrahim anamsubiria Bwana, Ibrahim akawa Mungu akamwambia kwamba wewe utakuwa baba wa mataifa. Wakati Ibrahim anamsubiria Bwana, Ibrahim alimkaribisha Bwana nyumbani kwake na akawapikia chakula. Wakati Ibrahim anamsubiria Bwana, Ibrahim alikuwa anatoa sadaka. Ibrahim alikuwa kwenye maagano na Mungu wakati anamsubiria Bwana. Wakati Daudi anamsubiria Bwana, Daudi alikuwa anatembea na huyo Bwana. Daudi alikuwa anakusanya watu kule kwenye Cave of Adullam, watu wanamfuata. Biblia inasema hivi kwamba watu waliokuwa wamevunjika moyo, watu waliokuwa wana madeni, hao watu wote walikuwa wanamfuata Daudi. By that time Daudi alikuwa anasubiria kuwa a king kwenye nchi ya Israeli, taifa la Israeli.
So wewe unayesema unamsubiria Mungu, unamsubiriaje? Ndio utakuja kugundua ya kwamba wengi wanasema wanamsubiri Mungu lakini hawamsubiri Mungu au hawafanyi vitu ambavyo wanatakiwa kufanya wakati wanamsubiria Mungu. Wanatoa tu macho kuangalia labda huyu mwanaume anayekuja ndio huyu wa kwangu, this is my own husband, oh this is my wife, huyu nimemuota, huyu ni my friend. Utapoteza muda na utakuwa confused na utakuwa distracted kwa sababu hauna focus. Your focus inatakiwa iwe kwa Mungu na sio kwa watu ambao wanakuzunguka. Labda huyu mtu ndiye, labda huyu mtu ndiye, labda huyu mtu ndiye. Utachoka mapema. Focus on God. Yeye ndo atakudirect, atakwambia okay, sasa binti yangu au kijana wangu, katika haya majira yako ya kusubiri, kwanza katika swala zima la kusubiri, sorry na haya makelele ya gari, katika majira ya kusubiri, katika swala zima la kusubiri, ukawa ukielewa kwamba kuna kitu kinaitwa Kairos season. Kairos season ni kuna Chronos na kuna Kairos. Chronos ni haya majira ya kidunia ya kwenye kalenda hii ya duniani, leo si mwezi wa saba, leo tarehe fulani, that we call it Chronos. Lakini when it comes to Kairos, Kairos is a divine appointed time ambayo mbingu inaachilia vitu kuja kwenye maisha yako. Na mbingu inapoachilia vitu kuja kwenye maisha yako, maana yake kuna lango linakuwa limefunguka. Mfano sasa sisi tunadili na ndoa today. Kwenye eneo lako la ndoa, kama ni it is your Kairos season kuingia kwenye ndoa, maana yake ni lango lako la ndoa linakuwa limefunguka. Na lango lako la ndoa linapokuwa limefunguka, kuna vitu tofauti tofauti ambavyo wewe unatakiwa kufanya ili ile ahadi ambayo Mungu amekuahidi ya kwamba haya ni majira yako ya kuingia kwenye ndoa, uweze kuingia kwenye hiyo ndoa sawa sawa na Mungu ambavyo amekusudia. So wewe kazi yako ni kwamba unakuwa kwenye partnership na Mungu, unakuwa in partnership na your Kairos season ya kwamba haya ni majira yangu, so mimi ninafanya hichi na hichi na hichi na hichi, alafu Mungu atafanya hichi na hichi na hichi na hichi. Baada ya hapo unakuja unaingia kwenye ndoa yako sawa sawa na Mungu ambavyo amesema. Utakuta kuna watu wengi ambao kweli wako kwenye majira yao, lakini majira yanawapita kwa sababu kwanza wajui namna ya ku design seasons and times za maisha yao. Wanaweza pia wamefanikiwa kudesign ya kwamba ni majira yangu ya kuingia kwenye ndoa. Okay, baada ya kujua kwamba ni majira yako, then what's next? Umefanya nini? Kuna vitu vya kufanya. Maana yake siku zote lango la ndoa linapofunguliwa au lango lako la kupata kitu linapofunguliwa au majira yako ya kupata kitu yanapofunuliwa, obviously kuna kuaga kuna vita. Kuna kuaga kuna vita. Tunamwona Daudi amepakwa mafuta, lakini still Sauli alikuwa kwenye kiti cha enzi cha ufalme. Alitakiwa Daudi kupambana, alitakiwa kupigana mpaka dakika ya mwisho anakuja anaingia kwenye kiti cha ufalme. Wakati mwingine majira yako yakifika, umeona ile ahadi ambayo Mungu amekuahidia kwamba utaingia kwenye ndoa 2025. Umeona hiyo ahadi eh? Wewe ukikaa hivi umerelax unasema Mungu ameshasema na nitaingia kwenye ndoa 2025. You are doing nothing. Muda huo huo shetani anakuja naye anakufungulia mlango wake, anakuletea kitu ambacho kinafanana sawa sawa na ile promise ambayo Mungu amekuahidia. Unakumbuka kitu ambacho kimetokea kwenye maisha ya Ibrahim? Majira yale anakaribia sasa, ndo Mungu anataka afungue mlango wa yeye kupata mtoto. Ndo majira hayo hayo sasa anasema, Bwana, mimi nimechoka kusubiri, nenda kazae na mtu. Ibrahim anaenda anazaa na mtu mwingine. So ukae ukijua kwamba majira yako yanapofika wewe kupokea ndoa, shetani naye uwaga anacheza hapo, yeye anacheza hapo. Either atacheza ili usijue ya kwamba hayo ni majira yako, au kama umejua majira yako atacheza ili kukuletea counterfeit, kitu ambacho sio sahihi, kitu ambacho sio Mungu amekusudia wewe ukipate. So ukiwa una pressure utaona kwamba kwa kuwa Mungu amekwambia 2025 unaolewa, basi mtu yoyote yule ambaye atakuja mbele zako utaona huyu ndiye, kumbe sio. Wakati ambao Yesu Kristo alikuwa na njaa, ndio shetani alisogea akamwambia, geuza jiwe hili liwe mkate. Geuza jiwe hili liwe mkate. So majira yako kwenye lango la majira yako ya kuingia kwenye ndoa kuna kuwaga na vita. Yaani adui anasimamaga hapo kwa sababu hataki upokee kile ambacho Mungu amekusudia upokee. Sio wewe pekee ambaye unajua kwamba majira yako yamefunguka, even the devil anajua ya kwamba majira yako yamefika. Na anajua ukiingia kwenye ndoa kuna vitu ambavyo utaenda kupata, especially labda watoto. Utakwenda kuzaa kizazi cha kiungu, utakwenda kuzaa watoto waliobeba destiny kubwa.
So obvious anajua ya kwamba wewe ili upate wale watoto unatakiwa kuingia kwenye ndoa, so anasimama kwenye lile lango lako la ndoa kukuzuia ili usiingie. What are you doing? Ukijua kwamba umefika kwenye majira yako. Bwana Yesu asifiwe. So katika kipindi cha kumsubiria Mungu, kwanza ukisubiri vizuri kwa Mungu ndo majira yako yakifika atakujulisha kwamba okay, umesubiri kipindi hicho chote mtoto wangu. Sasa saa hizi haya ndo majira yako. Kwa sababu katika kumsubiri Mungu haimaanishi kwamba hayo ndo majira yako. Kuna watu ambao tunamsubiria Mungu lakini hatuko kwenye majira yetu. Mpaka Mungu aseme ya kwamba okay, umesubiri kipindi hiki chote lakini sasa hivi sasa ndo majira yako na lango lako limefunguka. Na katika majira kuna kitu kinaitwa time. Time and season ni vitu viwili tofauti. Season ndo yale majira ya kwamba sasa ni majira yako. Mfano season mfano ni kwamba 2025 utafunga ndoa, ni majira yako ya ndoa yamefika 2025. Okay, 2025 ni majira yako, lakini 2025 mwezi gani ndo utafunga ndoa? Au mwezi gani utakutana na huyo mwenzi wako, huyo mtu ambaye Mungu amekukusudia ukutane naye? Ndo hapa inakuja time. So majira ni ile ya kwamba 2025 utaolewa, lakini time ni ile ya kwamba mwezi wa nane ndo utaolewa. That is time. That is specific time. Au mwezi wa tano utakutana na huyu mtu wako, au utakapoenda hapo utakutana na mtu wako. That is time. So lazima uelewe unapoambiwa kwamba uko kwenye majira yako haimaanishi kwamba it is your time. Uko kwenye majira lakini it is not your time. So ndani ya hayo majira sasa, ukikaa vizuri na Mungu, yeye ndo atakujulisha ya kwamba so now my daughter, my son, this is your time, go. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisema tu unamsubiria Mungu na hauna kitu chochote kile else ambacho unakifanya, utakuwa sijui unasubiria nini. Kusubiri kwako kutakuwa hakuna matokeo. Kusubiri kwako kutakuwa hakuna matokeo. Kwa sababu kuna watu wanamsubiri Mungu lakini still hawajui majira yao kama amefika au hayajafika. Na kuna watu wanamsubiria Mungu lakini hawajui kama kuna kitu kinaitwa majira. So unaweza ukajiona kwamba nimemsubiria Mungu miaka 10. Umemsubiria Mungu miaka 10 lakini sio kwamba hayo yalikuwa ni majira yako. Wewe kwa tu unamsubiria Mungu lakini majira yako sasa yalifika mwaka wa saba. Ndio majira yako yalikuwa yamefika. So lazima ujue kutofautisha kati ya kumsubiri Mungu kawaida na kumsubiri Mungu ukiwa kwenye majira yako. Kote ni kumsubiri Mungu na kote tunapaswa tumsubiri Mungu. Na katika kumsubiri Mungu unatakiwa kujua ya kwamba kama unamsubiria Mungu, it's like kumsubiri mtu wa kawaida, sawa? Leo mimi nikakwambia ya kwamba nataka kuonana na wewe, au wewe ukaniambia unataka kuonana na mimi, au unataka nikupatie kitu, obviously nitakwambia tukutane sehemu fulani, saa fulani, muda fulani, nitakupa hicho kitu. Mimi sasa nimekupa appointment, nimekwambia, so unajua kabisa unapoenda kunisubiri unanisubiria wapi, unanisubiria muda gani, kwa sababu muda gani ndo nitakuja kufika hapo kwako, unanisubiria kwa sababu nakuletea kitu gani. The same applies kwa Mungu. Unaposema ya kwamba unasubiri, kuwa na appointment naye, usiwe tu unasubiri hivi hivi. Kaa muulize Mungu, okay, katika huko kukusubiri natakiwa nifanye nini? What is my part? Mimi natakiwa kuplay part gani kwenye majira yangu ya kusubiri? Kwa sababu huo muda uko kwenye partnership wewe na Mungu, sio tu Mungu peke yake. Lakini watu wengi wanamsubiria Mungu ndo afanye, wao they are doing nothing. Na hata katika kuomba hawaombi inavyopaswa. Lakini ukisema kwamba unamsubiria Mungu, basi unataka kusikia kile Mungu ambacho anataka kukuambia katika kusubiri kwako. Tunakutana na Habakuki, Habakuki 2, Biblia inasema hivi kwamba hiyo vision itakapokawia isubiri, kwa sababu haina budi kuja. Lakini wakati anaisubiri, Mungu alimwambia Habakuki, iandike hii vision, andika haya maono uyafanye kuwa kama maji, ili kila atakayepita kuyasoma ayasome kama maji. So tunaona kwamba Habakuki katika kusubiri kwake aliambiwa aandike maono yake. Wewe katika kusubiri kwako Mungu amekupa instruction gani? Katika kusubiri kuna kuwaga na instructions. Katika majira kuna kuwaga na instructions. Mungu atakwambia jiombee eneo fulani la maisha yako, ili eneo aliko sawa. Mungu anaweza kukupa a specific hour ya kukutana naye kila siku, muda wa maombi, labda kila siku kutana na mimi saa 6 mchana, au kila siku kutana na mimi saa 10 alfajiri. Muda huu unaombea tu eneo lako la ndoa, alafu huko ndo atakuwa anakupa instruction ya kwamba sasa jiombee ili eneo lako aliko vizuri.
Mwombee, ombea huyo mtu ambaye unatakiwa kukutana naye, kwa sababu kuna eneo fulani labda amefungwa la maisha yake. Si unanielewa? Hayo yote maelekezo unayapata wapi? Maelekezo yote hayo unayapata kutoka kwa Mungu. Lakini ukitaka kwenda on your own, utakuwa unajiombea vitu ambavyo haviko. Yaani Mungu atakuwa yuko hivi na wewe unaenda hivi na unasema unamsubiria Mungu. Mungu atakuwa yuko hivi na wewe uko hivi na unasema uko kwenye majira yako ya kuingia kwenye ndoa. Katika majira kuna kuwaga na instructions ambazo Mungu anawapa watu tofauti tofauti za kuwasaidia kunavigate kwenye hayo majira ambayo wako. Katika kumsubiri Mungu, hayo ni majira ya kujiandaa. Na unajiandaaje? Most of the time sisi hatujijui namna gani ambavyo tunatakiwa kuwa. Let's say wewe hujui ni mume gani ambaye anaenda kukuoa au hujui mwanamke wa aina gani unaenda kumuoa. Sawa? Lakini Mungu anajua. So preparation yako wewe jinsi itakavyokuwa itafanana sawa sawa na yule mtu ambaye utaenda kuolewa naye au kwenda kumuoa. Preparation yangu mimi namna itakavyokuwa inafanana sawa sawa na mwanaume ambaye anaenda kunioa. Hatufanani. Tunatofautiana katika preparation. Hata tunaweza wote tukawa tuko kwenye season ya kuingia kwenye ndoa, lakini mimi my own preparation ikawa ni ngumu kuliko ya kwako, kwa sababu ya yule mwanaume ambaye anaenda kunioa, au kwa sababu na namna ambavyo mimi mwenyewe pia nipo. Sio kila mtu ni mtumishi. Mimi ni mtumishi, wewe inawezekana ukawa sio mtumishi. So my preparation inaweza ikawa ni kubwa zaidi ya kwako. Inawezekana mwanaume ambaye anaenda kunioa akawa ni mtumishi, sawa, preparation yangu ni kubwa zaidi ya kwako. So tunatofautiana katika maandalizi. Wewe unapotaka kujifananisha na yule rafiki yako ambaye ameolewa akiwa na miaka 20, ukasema kwamba mbona rafiki yangu ameolewa akiwa na miaka 20 mpaka saizi mimi na miaka 30 nimekaa miaka 10 mizima sijaolewa. My friend, kwa sababu hujamuelewa Mungu na kwa sababu hujaelewa namna gani Mungu anawaandaa watu kutokana na wewe namna ulivyo na huyo mtu anaenda kukuoa jinsi alivyo. Leo hii akikuletea mwanaume ambaye wewe hujajiandaa namna ya kwenda kuishi naye. Of course swala zima la maandalizi ni kitu ambacho kinaendelea kila siku. Sio kwamba kabla hujaingia kwenye ndoa basi ndo unatakiwa kujua kila kitu. Obvious huwezi kujua kila kitu kwa sababu bado hujaingia kwenye hiyo ndoa. Lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa kujua, na nani anakuambia hivyo vitu? Ni Mungu, kwa sababu yeye ndo anamjua huyo mtu ambaye anaenda kukuoa au unaenda kumuoa, na yeye anakujua wewe. Wewe unaweza usijijue tabia gani ambazo uko nazo zinaweza changamoto kwenye ndoa yako au kwa mume wako au kwa mke wako. So yeye ndo anaanza kukuambia katika hayo majira yako ya kusubiri, ndo anaanza kukuambia dili na hii tabia, hii tabia sio nzuri. Yeye ndo anaanza kukufundisha hivi ndo namna ambavyo mwanamke anapaswa kuwa, hivi ndivyo namna ambavyo mke anapaswa kuwa, hivi ndivyo namna ambavyo mume anapaswa kuwa, hivi ndivyo namna ambavyo unapaswa kwenda kuishi na huyu mtu. Hayo mambo unayajulia wapi? Hayo mambo unayajua kwenye hiyo waiting season. Lakini ukikaa tu unasema unamsubiria Mungu, unasema unaomba, lakini haumpi Mungu sikio la kumsikiliza, atakupa instruction gani kwenye hilo eneo lako zima unalosema unamsubiria Mungu, utakuwa unasubiria alafu upate matokeo mazuri, alafu upokee kitu sawa sawa na Mungu ambavyo anataka kupokea. Mara zote, ili upokee ile promise ambayo Mungu amekuahidia eneo lako la ndoa, sawa, ili upokee ile ahadi ambayo Mungu amekuahidia, ili umpokee yule mtu ambaye Mungu amekuahidia sawa sawa na vile Mungu ambavyo amekukusudia uwe mtoto wangu mimi, I will give you the best man, yani I will give you one of my best sons or I will give you one of my best daughters. Sawa, lazima akuandae kwa sababu yani Mungu hawezi kuruhusu wewe upokee mtoto wake mzuri kabisa ambaye yeye yuko naye vizuri afu na wewe hauko vizuri, hawezi kuruhusu. So lazima ujiandae. Na unajuaje kwamba unatakiwa ujiandaje? Ni Mungu ndo anakwambia. Na Mungu anakwambiaje unapokuwa na mahusiano naye? Hapo ndo unakuta sasa kuliko kufocus macho yako na mind yako kuwa desperate na ndoa, kufocus zaidi kwa huyo mtu ambaye kusema ndoa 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 ndoa, huo muda ungekuwa ni muda mzuri sana wa kuanza kujitafuta wewe, kuanza kujitambua wewe, kuwa na mahusiano vizuri na Mungu. Alafu ukikaa vizuri na Mungu, yeye majira yako akifika atakwambia. I'm telling you, kuna vitu vingi hauto struggle ukiwa na mahusiano na Mungu. Yaani kuna vitu vingi hauta struggle. Majira akifika yeye atakwambia, my daughter, this is your season.
Time ikifika atakwambia, "My daughter, it is time." Na katika hayo majira atakapofika atakwambia, "Sasa anza kutendea kazi ile eneo hili na hili na hili." Majira akiwa sio, atakwambia, "My daughter, wait, subiri, endelea kukaa na mimi hapa. Majira yakifika nitakwambia." That is how God is. Hivyo ndivyo namna ambavyo tunatembea na Mungu, na hivyo ndivyo namna ambavyo unaweza kupata matokeo mazuri. Hivyo ndivyo namna ambavyo unaweza kupokea ile ahadi ambayo Mungu amekuahidia vizuri, na kwa ule ukubwa ambao Mungu amekukusudia kwa wewe kuupokea, na kwa ule ubora ambao Mungu amekukusudia wewe kupokea. Lakini ukiwa unakaa tu unasema unamsubiria Mungu and you are doing nothing, hauwezi kupokea vitu vizuri, hauwezi kupokea vitu vya Mungu ambavyo vina ubora wa kiungu ambavyo Mungu amekukusudia wewe vipate. Hapa ndo utakuta kuna watu ambao wanaingia kwenye ndoa na watu ambao ni kweli ni watu sahihi ambao walipaswa waingie nao kwenye ndoa, lakini kwa sababu kipindi chao cha kusubiria walikuwa walishindwa kusubiri vizuri ipasavyo, kukaa na Mungu vizuri, Mungu kuwafundisha, Mungu kuwaelekeza, Mungu kuwaambia hii tabia sio sawa, Mungu kuwaambia anza kudili na tabia yako hii. Wanaingia kwenye ndoa ndo unakuta wanatamani kutoka kwenye ndoa. Kwa nini? Wanasema ni huyu mtu nadhani nilikosea, huyu mtu sio sahihi. Kumbe mtu ni sahihi, lakini ni kwa sababu alitumia vibaya majira yao ya usingo, kwa sababu alitumia vibaya majira yao ya kumsubiria Mungu. Hawakujiandaa sawa sawa na Mungu ambavyo alikusudia wao wajiandae. So katika hili neno la leo, kitu ambacho unatakiwa kutoka nacho ni kwamba katika kumsubiri Mungu, kaa na huyo Mungu unayemsubiria akuletea huyo mtu, akupe instructions za namna gani ya kusubiri, akwambie namna gani unapaswa kuwa wakati unamsubiria huyo mtu, akwambie tabia gani unapaswa kuziacha wakati unamsubiria huyo mtu, akupe appointment ya wewe kukutana na yeye. Toa sadaka katika kuomba, ujue unaombaje, prayer point zako zinatakiwa kuwaje. Kuna watu wana focus kuwaombea hao watu ambao wanatakiwa kukutana nao, alafu kumbe walitakiwa kufocus kujiombea wao wenyewe. Ukifocus kujiombea wewe ni rahisi Mungu kukwambia sasa. Wewe ukikaa sasa, Mungu atakwambia sasa hivi muombee yule, kuna hili, kuna hichi na hichi na hichi. Lakini Mungu yuko so interested na wewe kwanza. Yuko very interested na wewe. Ndio maana waga naambiaga watu hata wake ambao nakutanaga nao, waga nawaambiaga ya kwamba kabla hujataka mwenzako awe vizuri, kuwa kwanza vizuri wewe. That is how God is. Hata ukienda ukampelekea Mungu matatizo ya mwenzio, Mungu ataanza kukurekebisha wewe, atakwambia kaa kwanza vizuri wewe. The same applies kwenye ndoa. Unaposema unamsubiria Mungu, usifocus kumwombea mtu, my friend, you don't know him, you don't know her. Labda kama wewe ambaye tayari unamjua na Mungu amekwambia muombee huyo mtu, lakini huu muda ambao unasubiri usifocus kumwombea mtu ambaye humjui, jiombee wewe. Na katika kumwombea yeye, kama unataka kumwombea yeye, you don't pray randomly, you pray strategically. Hilo ni somo la siku nyingine, lakini for today ondoka na hili neno ya kwamba katika kumsubiri Mungu, msubiri kweli huyo Mungu, kaa na huyo Mungu, mwambie Mungu akwambie namna gani unapaswa kuwa ili uweze kupokea ile ahadi na yule mtu sawa sawa na Mungu alivyomkusudia, na ili wewe uweze ku become the best version of yourself kabla hujaingia kwenye hiyo ndoa. Ukiingia kwenye ndoa, kila mtu ana enjoy ndoa vizuri. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare. My name is Charity. Shalom.